Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na katika mada isemayo hali ya hewa. Katika sura hii utajifunza kuhusu aina ya hali ya hewa inayopatikana katika mazingira yako. Pia utajifunza faida za hali ya hewa katika mazingira yako. Vilevile utajifunza vitu katika umoja na wingi pamoja na ukubwa na udogo. Kabla ya kuanza kusoma ufahamu wetu, kuna maswali ya kufikiria. Swali la kwanza, umeshawahi kusikia kuhusu hali ya hewa? Wewe kama mwanafunzi, je, ushawahi kusikia kuhusu hali ya hewa? Swali la pili, ni aina ipi ya hali ya hewa inayopatikana katika mazingira yako? Namba tatu, unajua faida yoyote ya hali ya hewa? Namba nne, unadhani mvua na upepo huleta madhara yoyote? Baada ya kuangalia hayo maswali manne ya kufikiria kwa haraka, tutaangalia ufahamu wetu ambayo inahusu hali ya hewa. Tunaanza na ya kwanza ambayo ni mvua. Anasema kwamba mimi ni mvua, mimi ni matone ya maji ambayo hudondoka kutoka kwenye mawingu. Mimi nikinyesha huwapa maji kwa ajili ya kukata kiu zenu, huipa maji mimea na mifugo. Hii husababisha kilimo kuendelea, hivyo huongeza pato la taifa. Mimi nikinyesha sana, yaani nikizidi kiwango, husababisha madhara. Huweza kusababisha vifo vya watu na mifugo. Huweza kuharibu mimea, nyumba, barabara na madaraja. Mimi wakati ninanyesha, mnaweza kunikimbia au kujifunika kwa vitu mbalimbali kwa kuniogopa. Kuna wakati nisiponyesha husababisha ukame. Ukame husababisha mimea kutoota vizuri. Pia husababisha uhaba wa maji. Hii huweza kusababisha njaa na hata watu au wanyama kufa kabisa. Ndiyo maana nisiponyesha muda mrefu watu huanza kuniombea ninyeshe. Mimi hupimwa na kipima mvua. Maana nisiponyesha muda mrefu watu huanza kuniombea ninyeshe. Mimi hupimwa na kipima mvua. Hakuna kama mvua. Tuangalia katika picha yetu hapa, tunaona picha hii inaonyesha kwamba hii mvua inaonyesha, tunaona kwamba binti huyu anakinga maji ambayo yanatokana na mvua. Vile vile tunaona baba huyu anakimbia ili kuweza kujikinga na mvua, na vile vile ameweza kujifunika ili kuweza kujikinga na mvua. Baada ya kuangalia mvua na kuweza kutoa sifa zake katika kipande hicho na kuweza kuambia kwamba mvua yenyewe inapimwa na kipima mvua, tunaenda moja kwa moja kuangalia hali nyingine ya hewa ambayo ni upepo. Inaweza kusema kwamba mimi ni upepo, mimi hewa isiyotulia na ghadhabu, huenda kwa kasi. Mimi hutokea kwa kuvuma pande zote za nchi. Huweza kuvuma kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Mimi pia huweza kuwapa nishati ya umeme. Mimi husaidia baadhi ya mimea kuzidi kuzaliana. Pia huweza kupeperusha mbegu mbalimbali za mimea na kusababisha kwenda kuota sehemu nyingine. Hatimaye mimea hukua na kuweza kuwapa chakula. Mimi nikizidi sana, yaani nikiwa mkali sana, huleta madhara. Madhara kama vile kuezua mapaa na kuangusha miti. Hivyo ninaweza kusababisha vifo vya watu au wanyama kutokana na madhara hayo. Mnabisha nije? Mimi huweza kufukuza mvua. Nikizidi sana huwa mnajifunika nguo nyingi. Mimi hupimwa kwa kipima upepo. Hakuna kama upepo. Baada ya kuangalia mvua, sasa tunaona hali nyingine ya hewa ambayo ni upepo. Tumeweza kuona upepo ambavyo anazidi kujigamba katika kipande hichi na kutoa faida zake, na vile vile upepo unaweza kutoa madhara ambayo anaweza kusababisha pindi inapozidi. Vile vile tunaweza kuona kwamba Upepo pia hupimwa na kipimo ambacho huitwa kipima upepo. Na namalizia kusema kwamba hakuna kama upepo. Tukiangalia katika picha yetu hapa, tunaona madhara ambayo husababishwa na upepo. Upepo unapokuwa mkali au kuzidi, haya ni madhara ambayo huweza kusababisha. Tukiangalia upande huu tunaona kwamba paa la nyumba limeweza kuezuliwa kutokana na upepo kuwa mkali. Vile vile kuna mti ambao umeweza kuanguka kutokana na upepo kuzidi kuwa mkali, ambayo inaweza kupelekea vifo vya watu na hata wanyama. Vile tunaweza kuona upepo pia unaweza kutoa sifa yake kwamba ina uwezo wa kuweza kusaidia mimea kuweza kuzaliana. Pia inaweza kupeperusha mbegu kutoka katika mmea mmoja na kuweza kuota katika sehemu nyingine. Hizo ni baadhi ya sifa za upepo kama tulivyoona katika habari hii. Baada ya kuangalia upepo, tunakuja kuja kuangalia hali nyingine ya hewa ambayo ni joto. Anaweza kusema kwamba mimi ni joto, mimi ni hali ya kuwepo na umotomoto katika nchi kutokana na jua au moto. Mimi huwaondolea baridi. Ndio maana watu wakipata baridi sana huota moto ili kupata joto. Wakati mwingine ninaweza kusababisha fukuto na kuleta mvua. Mimi husaidia kukuza mimea mikubwa kwa midogo inayohitaji joto. Mimi nikizidi sana huleta madhara. Naweza kusababisha ukame ambao huleta uhaba wa maji. Pia huathiri kilimo kwa sababu ninaweza kunyausha mimea. Ninaweza kusababisha magonjwa ya ngozi, pia kupungukiwa na maji mwilini na hatimaye husababisha vifo. Kuna wakati nikizidi watu hupunguza nguo walizovaa. Mimi ninapimwa na kipima joto, hakuna kama joto. Tunaona kwamba vile vile joto pia anazidi kujigamba na kuweza kutoa sifa zake mbalimbali pamoja na athari ambazo anaweza kuzifanya kwa binadamu au katika mazingira, na anamaliza kusema kwamba yeye hupimwa kwa kipima joto. Na baada hapo tunaangalia picha yetu kwa hapa ambayo inaonyesha hali ya joto. Tukiangalia hapa juu kuna picha ya jua na binadamu hapa kwamba joto linapokuwa linazidi hupelekea watu kuweza kupunguza nguo ambazo wamezivaa. Tukiangalia katika picha yetu tunaona kwamba mtu huyu anaweza kupunguza nguo ambazo alikuwa amevaa kutokana na joto kali analokuwa analihisi. Pia tunaweza kuona kwamba joto linapozidi kuwa kali huweza kupelekea kutokea ukame, huweza kupelekea kutokea magonjwa ya ngozi, vile vile kupelekea kutokea uhaba wa chakula, kwa kuwa pia inaweza kuweza kunyausha mimea. Baada ya kuangalia joto, tunaenda katika hali nyingine ya hewa ambayo ni baridi. Inaweza kusema kwamba mimi ni baridi, mimi ni hali ya hewa isiyokuwa na joto. Mimi huwaondolea joto na kuwafanya mjisikie vizuri. Mimi hustawisha baadhi ya mazao. Mimi nikizidi sana husababisha watu kuota moto. Pia mnajifunika nguo nzito na kuvaa masweta. Kujikinga na mimi vile vile huweza kuwasababishia wengine muugue magonjwa kama vile nimonia na kukohoa. Wengine mnaweza kubabuka na kuharibika ngozi zenu kwa sababu yangu. Hakuna kama baridi. Tunaona kama baridi pia hali nyingine ya hewa ambayo ni baridi inazidi kujigamba kuweza kutoa sifa zake mbalimbali na madhara ambayo yanaweza kusababisha katika mazingira na kwa binadamu kwa ujumla. Tukiangalia katika picha yetu hapa tunaona katika baridi inaweza kupelekea mtu kuweza kuota moto ili kuweza kupata joto. Tukimaliza hali ya hewa ya baridi, tuna moja kwa moja kuangalia hali ya hewa nyingine ambayo ni ukungu. Ukungu pia anasema kwamba mimi ni ukungu, mimi ni mawingu mepesi meupe yanayotanda angani na kusababisha kutoona vizuri. Mimi huwa na majimaji au unyevu. Mimi hutegemea mazingira ya sehemu fulani. Mimi huweza kusababisha mawingu na mvua. Kuna wakati nikitanda kuharibu baadhi ya mazao.
Ngoja nije muone, ninaweza kuwazuia msione vizuri baadhi ya vitu katika maeneo yenu. Hakuna kama ukungu. Na vile vile tukiangalia katika picha yetu hapa tunaona inaonyesha kwamba ukungu umeweza kutanda katika eneo hili, na ukungu pia umeweza kutoa sifa zake na baadhi ya madhara. Anasema kwamba akiweza kuja huweza kupelekea watu kutoona vizuri baadhi ya vitu. Na baada ya kuangalia hali hizo za hewa, tumeweza na mvua, joto, upepo, baridi na ukungu. Tunaenda moja kwa moja kuangalia zoezi letu ambalo tutakuwa tukamilishia somo letu kwa siku ya leo kuhusu hali ya hewa. Swali la kwanza linasema kwamba kati ya mvua, upepo, joto, baridi na ukungu, ungependa kuwa na nini? Kwa nini? Kwa hapo utataja kitu kimoja ambacho unapenda kuwa nacho. Kama ni baridi, utaandika baridi, lakini kwa mbele yake lazima utoe sababu ya kutaka kuwa na baridi. Kama ni upepo pia utaandika upepo, na baada ya kuandika upepo unatakiwa utoe sababu ni kwa nini unachagua upepo. Na hivyo hivyo kwa yule atakayechagua mvua, baridi au ukungu. Yote haya utakapochagua ni lazima utoe sababu ni kwa nini unachagua hali ya hewa kati ya hizo. Swali la pili, mvua alijigamba kuwa ana faida gani? Swali la tatu, mvua ina madhara gani? Swali la nne, taja faida za joto zilizoelezwa. Swali la tano, taja faida za baridi zilizoelezwa. Swali la sita, upepo una madhara gani? Swali la saba, kwa nini ukungu unaweza kusababisha baadhi ya vitu kutoonekana vizuri? Swali la nane, joto lina madhara gani? Swali la tisa, ukungu una madhara gani? Swali la 10, majigambo haya yanakufundisha nini? Baada ya kuangalia maswali hayo 10 kuhusu fahamu, tuangalia zoezi letu la pili ambao unatakiwa kuandika vitendawili vyenye majibu yafuatayo. Haya ni majibu ambayo tumekwisha pewa, lakini unatakiwa kuandika vitendawili ambavyo majibu yake yatakuwa ni haya yafuatayo. Namba 1 ni ugonjwa, namba 2 kujikwaa, 3 firigisi, 4 njia na 5 kuota moto. Haya ni majibu ya vitendawili. Kwa hiyo unatakiwa kuandika vitendawili ambao majibu yao ni haya kama tulivyoona hapa matano. Na baada ya kuangalia zoezi letu la pili, hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asanteni, tukutane katika kipindi kijacho.